Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie Roho wako Mtakatifu ili atuongoze tupate kuelewa yale ambayo tunaenda kuyatafakari siku ya leo yanayohusiana na wito kwa Mkristo. Roho wako Mtakatifu atuongoze ili tuweze kuelewa vema na kuyatendea kazi haya ambayo tutayaelewa, ili atufae kwa ajili ya wokovu wetu binafsi na wokovu wa ulimwengu wote. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji, karibu tutafakari pamoja maana ya wito kwa Mkristo. Maandiko matakatifu yanadokeza jinsi ambavyo Mungu anawaita watu ili wamtumikie katika nyakati na mazingira mbalimbali. Katika Agano la Kale tunaona Mungu anawateua makuhani, manabii na wafalme katika nyakati tofauti ili walisimamie kusudi lake kwa kunena na kuwaongoza watu kama Mungu alivyokusudia. Katika Agano Jipya, Yesu ambaye ndio kuhani mkuu, nabii na mfalme, anawaita wale aliowataka mwenyewe. Rejea kitabu cha Marko sura ya 3 aya ya 13. Ni kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tunaitwa kushiriki kazi yake ya unabii, ukuhani na ufalme. Ukweli huu unatusaidia tuweze kupambanua kwa kina maana ya wito katika kanisa. Pendwa mtazamaji, wito ni nini? Neno wito linatokana na neno la Kilatini vocare, kwa lugha ya Kiingereza to call, yaani kuitwa katika lugha ya Kiswahili. Katika maandiko matakatifu neno wito linajitokeza kwa majina mbalimbali kama vile kuchagua, kuteua, kutenga na kuita. Maneno haya yote yanadokeza maana ya neno wito na jinsi linavyotumika katika maandiko matakatifu, yaani Agano la Kale na Agano Jipya. Ndio kusema Mungu anawaita watu katika nyakati tofauti, akiwatenga kwa kusudi alilokusudia kwa nyakati tofauti kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Rejea kitabu cha Waefeso sura ya 1 aya 4 hadi ile aya ya 5. Kwa maana ya kiteolojia, wito ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu, zawadi inayotolewa kwa kanisa na ulimwengu katika nyakati na fursa maalum kwa makusudi kamili ya kuendeleza kazi ya uumbaji na ukombozi kwa watu wote. Wito kama zawadi ya Mungu kwa mwanadamu umejikita katika kulijenga kanisa na hivyo kukuza ufalme wa Mungu duniani. Ndiyo kusema asili ya wito ni Mungu mwenyewe anayetuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Rejea kitabu cha Waefeso sura ya 1 aya 3 hadi ile aya ya 5. Ukweli huu tunauona katika maandiko matakatifu jinsi Yeremia alivyoitwa kuwa nabii akiteuliwa angali tumboni mwa mama yake. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Rejea kitabu cha Yeremia sura ya 1 aya 4 hadi ile aya ya 5. Mpendwa mtazamaji, tunapozungumzia juu ya wito ni lazima kuwepo pande mbili zinazohusika, yaani Mungu anayeita na mwanadamu anayepaswa kuitikia wito anaoitiwa. Kigezo cha Mungu kumuita mwanadamu ni upendo.
Akawaita aliowataka mwenyewe wakamfuata. Rejea Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 13. Tunapotafakari maandiko haya, tunaona Yesu anatoa mwaliko huru kwa wanafunzi wake wa kuitikia wito aliowaitia. Hili linaonekana tena kwa mitume wawili Petro na Andrea. Yesu akiwaita, nifuateni nami nitawafanya ninyi kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 19 hadi aya ya 20. Kila itwapo leo Kristo anatuita katika wito wa ndoa, upadre au utawa, akitupatia neema inayohitajika ili kuutambua wito, kuupokea mwaliko huo na kudumu kiaminifu katika wito tulioitiwa. Ndio kusema kwamba wito ni mwaliko kwa kila mmoja wetu, na hivyo tunapaswa kuwa tayari kusema ndio kwa sauti ya Mungu inayotuita. Hili ndilo tunaoliona kwa mitume na kwa namna ya pekee kwa mama yetu Bikira Maria ambaye alikuwa tayari kupokea mpango wa Mungu wa wokovu na kusema ndio. Pale ambapo zawadi hii ya wito inapokelewa kwa uhuru kamili na kujiachia kwa Kristo bila kujibakiza, inakuwa ni sababu ya wokovu wa nafsi zetu na ulimwengu wote. Tunapotafakari kwa kina juu ya wito, tunatambua wazi kuwa hakuna neno wito bila neno la kutoka, yaani acha na uende. Ukweli huu unaonekana katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 4. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abraham, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayo kuelekeza. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Kwako wewe nitabariki mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo Abraham akaondoka kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru, na Loti akaenda pamoja naye. Maandiko haya matakatifu yanadokeza maswali yafuatayo. Swali la kwanza, Abraham anaitwa kutoka wapi? Na anaitwa kuacha nini? Ni wazi kuwa Abraham anaitwa kutoka katika nchi yake aliyozoea na kwenda katika nchi ambayo anaelekezwa na Mungu. Ni kutoka katika nchi aliyozoea ya Harani. Alitakiwa kuacha ndugu, jamaa na marafiki na baadhi ya mali alizokuwa nazo. Kama ilivyokuwa kwa Abraham, nasi pia ni ili kuitikia wito tulioitiwa, hatuna budi kuwa na moyo tayari wa kutoka. Kutoka wapi? Kutoka katika familia zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, mila na desturi zetu, pia kuacha mazoea na tabia zetu ambazo mara nyingi zimekuwa ni kikwazo katika kuitikia wito tulioitiwa. Tuone wito katika historia ya wokovu. Tunaposoma maandiko matakatifu, tunaweza kugundua kuwa kila kizazi katika historia ya mwanadamu kina mwito wake maalum. Tunaona wazi kuwa vizazi vilivyotangulia kabla ya Kristo viliitwa na Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee kuwa na matumaini ya kuja kwa Masia. Tunaona katika maandiko matakatifu baadhi ya watu walikuwa tayari kuitikia mwaliko huo na wito kama vile Musa, Abraham, Isaka, Elia na wengine wengi. Maandiko matakatifu yanadokeza kuwa kizazi cha nyakati za uhai wa Yesu Kristo hapa duniani kiliitwa kumtambua Yesu kuwa ndiye Masia aliyeahidiwa na kutakiwa kuzingatia na kutii maagizo yake. Huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 17 ya 5b. Tunaona katika kipindi hiki watu wengi waadilifu walimsadiki Yesu, ingawa mara kwa mara Walipata upinzani mwingi. Watu hawa waaminifu walikuwa kama vile Bikira Maria, mitume na wafiadini wa nyakati za mwanzo wa kanisa. Katika nyakati zetu, mwanadamu anaitwa kuiamini Injili, habari njema, na kutambua uwepo wa Yesu Kristo aliye kichwa cha kanisa na mtendaji mkuu katika kanisa. Ndiyo kusema katika historia ya wokovu mwanadamu, Mungu anawaita watu mbalimbali kutoka katika vizazi mbalimbali kwa kusudi maalum. Katika muktadha huu tunaona Mungu anawaita watu wa vizazi kabla ya Kristo, nyakati za uhai wa Kristo na baada ya Kristo. Mpendwa mtazamaji, tuone maandiko matakatifu yanasemaje juu ya wito. Maandiko matakatifu katika Agano la Kale na katika Agano Jipya yanadokeza maana ya wito, mazingira na namna ambavyo Mungu anawaita watu mbalimbali katika historia ya wokovu. Vile vile namna ambavyo watu wanaitikia wito walioitiwa. Katika maandiko matakatifu tunaona pia thawabu walioipata waadilifu walioitikia wito toka kwa Mungu, pamoja na changamoto mbalimbali walizozipitia katika wito walioitiwa. Ni katika maandiko matakatifu tunaona kigezo anachotumia Mungu kuwaita watu mbalimbali ambacho ni upendo, tena wajibu wa utii kwa wale wanaoitwa. Rejea Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 13. Akawaita aliwataka mwenyewe, nao wakamfuata. Tuone wito katika Agano la Kale. Pendwa mtazamaji, katika Agano la Kale Mungu aliwaita watu mbalimbali ili wamtumikie na kuwaongoza watu kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Mungu anawaita watu kwa majina yao katika mazingira ya kawaida ili waache vitu au watu kwa ajili ya Mungu. Ni katika kuitikia sauti ya Mungu wanapaswa kuacha nchi zao, kazi zao, mali zao, ndugu zao, nafasi zao katika jamii na kuamua kumfuata Mungu aliyewaita. Katika Agano la Kale tunaona pia Mungu anatumia maneno mbalimbali yakidokeza neno wito, kama vile kuteua, kuita, kuchagua na kadhalika. Tunaona Mungu anaita na kuteua watu mbalimbali kama vile Abraham, Musa, Yeremia, Isaya, Samuel, Daudi, Yona na wengine wengi. Hivyo kila mmoja anaitwa kwa namna tofauti na katika mazingira tofauti. Tuone mfano mmoja namna alivyoitwa Abraham. Maandiko matakatifu kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ya kwanza hadi ya 5 yanadokeza jinsi ambavyo Abrahamu anaitwa na Mungu. Tunaona Mungu anamwita Abraham aache nchi yake ya Harani, ndipo atakapomfanya kuwa taifa kubwa, kulikuza jina lake, kumbariki na kumfanya kuwa baraka. Tunaona Abraham anaitikia sauti ya Mungu inayomtaka aache nchi yake na kwenda nchi nyingine akitegemea maongozi ya Mungu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya 4. Tunapoendelea kusoma maandiko matakatifu, tunaona pale ambapo Abraham alipokubali kuitikia sauti ya Mungu iliyomwita, ndipo Mwenyezi Mungu alimbariki pamoja na uzao wake. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mwenyezi Mungu akamwambia Abraham, inua macho yako utazame pande zote, nchi hii yote unayoiona nitakupa wewe na wazao wako, iwe yenu milele na wazao wako. Nitawafanya wawe wengi wasiohesabika kama vile mavumbi ya nchi na mchanga wa baharini. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 13 aya ya 14 hadi ile aya ya 17. Ni wazi kuwa Abrahamu anapitia changamoto lukuki kama vile kuiacha nchi yake aliyozoea, ndugu na jamaa zake wa damu aliwazoea, pia mali zake alizokuwa nazo akiwa katika nchi yake ya Harani. Pamoja na changamoto hizi, alikubali kuwa msikivu kwa kufanya maamuzi ya kuisikiliza sauti ya Mungu iliyokuwa inamdai atoke Harani na kwenda nchi nyingine akitegemea maongozi ya Mungu. Maamuzi aliyoyafanya Abraham yalidai imani thabiti kwa Mungu na usikivu wa pekee kwa maelekezo kutoka kwa Mungu. Pendwa mtazamaji, pamoja na Abrahamu kuitikia sauti ya Mungu, tunaona anapitia katika ada nyingine ya njaa katika nchi aliyokwenda, tena kukosa uzao. Akiyatumainia maongozi ya Mungu, Abrahamu alilazimika kwenda Misri pamoja na mke wake Sara, kukaa huko kwa muda. Alipokuwa nchini Misri, maofisa wa Farao wakamsifia Sara kwa Farao, na ndipo Sara akapelekwa nyumbani kwa Farao. Ni kwa ajili ya Sara, Farao alimfadhili Abrahamu, akampa kondoo, ng'ombe, punda, ngamia na watumishi wa kiume na wa kike. Na muendelee kusoma maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya 17 na kuendelea. Tunaona Mungu anaendelea kumpigania Abraham, anamtesa Farao na watu wote wa nyumba yake kwa mapigo makali kwa sababu ya Sarai mkewe Abraham. Ni kutokana na mateso na mapigo aliyopata Farao na watu wa nyumba yake Farao. Farao alimwacha huru mke wa Abraham, hivyo akawaamuru maofisa wake wamsindikize Abrahamu njiani akiwa na mkewe na mali yake yote. Ni wazi kuwa Abraham aliyategemea maongozi ya Mungu, naye Mungu hakumwacha aibike katika matumaini yake. Wazo hili linajitokeza tena katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 aya ya kwanza na kuendelea, jinsi ambavyo Abraham akiendelea kuitumainia ahadi ya Mungu ya kupata uzao. Mwenyezi Mungu akamwambia Abraham, tazama mbinguni uzihesabu nyota kama utaweza kuzihesabu, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Maandiko matakatifu yanaendelea kusema kuwa Abraham akamwamini Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akambariki Abraham kuwa mwadilifu na akamkubali Abrahamu kuwa mwadilifu. Tazama kitabu cha Mwanzo sura ya 15 aya ya 6. Ni katika kuendelea kuyatii maongozi ya Mungu, Abrahamu alipokuwa na umri wa miaka 99, Mungu anafanya agano na Abrahamu akimwambia, hutaitwa tena Abraham bali utaitwa Abraham, maana nimekufanya kuwa baba mataifa mengi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya kwanza kuendelea. Mwenyezi Mungu anaendelea kutimiza agano lake alilofanya na Abraham akimwambia, hutamuita tena mkeo jina lake Sarai, bali jina lake litakuwa Sara, kwa kuwa nitambariki naye atakuzalia mtoto wa kiume. Naam, nitambariki Sara naye atakuwa mama wa mataifa mengi, na wafalme wa mataifa watatoka kwake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya 15 hadi ya 16. Pendwa mtazamaji, tuone wito katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya, Mungu anaendelea kuita watu kwa majina yao, akitaka wamtumikie na hivyo kusimamia kusudi la Mungu pale walipo. Ni katika kuitikia sauti ya Mungu wanapaswa kumtazama Kristo kama kielelezo na kumpa nafasi ya kwanza katika utendaji wao. Katika Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 13 Hadi aya ya 14 tunaona Yesu akiwaita mitume 12 wapate kuwa pamoja naye na kwamba watume kuhubiri. Kadiri ya mtaalamu wa maandiko matakatifu William Barclay, aliwaita ili wawe pamoja naye na kufanya kazi pamoja naye. Walialikwa ili kuandamana naye na kutenda kazi pamoja naye wakati wote. Hili linaonekana wazi katika Injili ya Yohani sura ya 12 aya 26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Kristo Yesu aliwateua wale aliotaka kuwa nao na kuwatuma kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe, nalo ndilo lengo lake la msingi la kuwaita. Kuwa pamoja naye kunadokeza mambo makuu matatu. Wanapaswa kuwa naye kifikra, yaani kuwa na mtazamo au muono ule ule ili waweze kuona mambo kama aonavyo yeye. Rejea Wafilipi sura ya 2 ile aya ya 5. Iwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Wanapaswa kuwa naye katika kutenda, yaani katika utendaji wao Kristo aonekane kama mtendaji mkuu. Kwa namna ya pekee anawataka wampokee katika Ekaristi ili akae ndani yao nao ndani yake. Ndiyo kusema Kristo anapenda kufikiri ndani yao, kutenda ndani yao na kuwa ndani yao ili wawe Kristo mwingine. Tukumbuke wazi kuwa Kristo hakuchagua tu kundi ambalo litaendeleza ujumbe wake, bali pia kuendeleza uwepo wa nafsi yake hapa duniani. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 20. Hivyo Kristo Yesu anawaita na kuchagua watu aliowataka mwenyewe ili kuendeleza kusudi lake msingi la kuutangaza ufalme wa Mungu. Tunaona kwa upendo mkuu Yesu anawateua na kuwaita mitume pasipo mastahili yao. Anawaita pamoja na mapungufu yao, pamoja na madhaifu yao, nao wanaitikia wito. Akawaita aliowataka mwenyewe, nao wakamfuata. Rejea Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 13. Tuone mfano wa wito wa Mama Bikira Maria ambao ni kielelezo katika Agano Jipya. Ni ukweli kuwa katika Agano Jipya kuna mifano mingi ya wito, ikiwa ni pamoja na wito wa mama yetu Bikira Maria kuitwa kuwa mama wa mkombozi. Mama yetu Bikira Maria alipokea wito huu kwa njia ya mjumbe wa Mungu Malaika Gabriel, tena kwa unyenyekevu mkubwa akisema, mimi ni mjakazi wa Bwana na nitendewe kama ulivyonena. Injili ya Luka sura ya 1 aya 38. Ni kwa njia ya unyenyekevu aliutekeleza vyema wito huo katika taabu na furaha, kwa imani na upendo mkubwa. Rejea Injili ya Luka sura ya 1 aya 26 hadi aya 38. Mama Bikira Maria kwa kupokea mwaliko wa wito wa Mungu zaidi ya manabii na mababu, anashiriki katika mpango wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu. Hivyo anajitoa kwa ajili ya Mungu na anabaki kuwa mali ya Mungu, tena anakuwa mama wa wote wanaoamini. Yeye ni malkia wa mababu, manabii, na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, na hivyo anabaki daima kuwa mama wa mwili wa Kristo, yaani kanisa. Ndio kusema mama yetu Bikira Maria alitimiza vyema mpango huo wa Mungu kwa kuwa alibaki mwaminifu kwa Mungu nyakati zote, akirudia tena na tena ile sauti yake kuu, mimi ni mjakazi wa Bwana na nitendewe kama ulivyonena.
Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 38. Mpendwa mtazamaji, tuone mambo kadhaa ya kuzingatia katika wito. Kama nilivyodokeza hapo mwanzoni kwamba kila mmoja ameitwa katika wito fulani. Yaweza kuwa ni wito wa ndoa, upadre au utawa. Pale ambapo mmoja anatambua na kuitikia wito alioitiwa, basi ataweza kutimiza kusudi la uwepo wake. Ndio kusema kwamba yapo mambo mbalimbali msingi ya kuzingatia katika wito, iwe ni wito wa ndoa, upadre, utawa na kadhalika. Jambo la kwanza ni kusikiliza. Kila itwapo leo, Mungu anatuita na ananena nasi kwa sauti ya utulivu katika kina cha nafsi zetu. Katika maandiko matakatifu tunaona wakati Eliya alipokutana na Mungu huko Horebu, mlima wa Mungu, aliweza kumsikia Mungu katika hali ya utulivu wa sauti ndogo. Rejea kitabu cha Wafalme sura ya 19 aya ya 11 hadi aya ya 12. Akasema, toka usimame mbele ya Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ikaipasua milima, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Maandiko haya tuliyosikia hivi punde yanadokeza wazi kuwa Eliya aliweza kubaini sauti ya Mungu na kuisikiliza kati ya sauti nyingi alizozisikia katika mlima Horebu. Ni pale tutakapotambua sauti ya Mungu kati ya sauti nyingi zinazotuzunguka ndipo tutakapoweza kuchukua hatua ya kuisikiliza. Tutambue wazi kuwa ipo tofauti kati ya neno kusikiliza na kusikia. Kusikiliza ni zaidi ya kusikia, kwani kunadai kuzama zaidi na kutafakari kwa kina juu ya kile tunachokisikia. Ni ukweli kwamba tunasikia sauti nyingi kila siku, kila siku, lakini ni ngapi kati ya hizo tunazisikiliza? Ndio kusema kwamba kusikiliza kunadai utulivu juu ya kile tulichokisikia ili kuelewa kile tulichokisikiliza na kujibu kwa kutekeleza madai yake. Ili tuweze kusikia sauti ya Mungu, hatuna budi kuwa makini juu ya uwepo wa Mungu kati yetu, kumkaribia kwa njia ya sala, neno lake, sakramenti za kanisa, hususan sakramenti ya kitubio, na kuwa tayari kufungua masikio yetu ya ndani na kuisikiliza sauti yake. Jambo la pili, mpendwa mtazamaji, ni kutambua. Kuitambua sauti ya Mungu ni muhimu sana kwa kila mwanadamu. Hili ni kutokana na ukweli kwamba kutimiza kusudi la uwepo wetu hapa duniani yatupasa kutambua sauti ya Mungu inayotuita kila itwapo leo. Ni ukweli kuwa tumezungukwa na sauti nyingi katika jamii zetu zilizogubikwa na fujo na vurugu, na hivyo kwa sababu ya sisi kutotambua sauti ya Mungu kati ya sauti nyingi zinazotuzunguka. Hiki ndicho kilichomkuta Nabii Samuel alipokuwa akimtumikia Bwana chini ya uongozi wa Eli. Turejea kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 ya kwanza hadi ile aya ya 11. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 11 yanaeleza wazi kuwa ingawa Samueli alimtumikia Bwana chini ya uongozi wa Eli, hata hivyo hakuwa na mang'amuzi juu ya sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ilipomjia, ilipomuita, alikimbilia kwa Eli akiamini kuwa ndiye Eli aliyemuita. Sauti ile ilimfikia mara tatu, na mara zote tatu alikimbilia kwa Eli. Udumifu wa sauti ile ulimfanya Eli kugundua kuwa ilikuwa ni sauti ya Bwana aliyemuita Samuel. Ndipo akamwambia Samueli, Utakaposikia sauti hiyo tena, sema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Katika nyakati zetu, nafasi za akina Eli ni muhimu sana ili kuwasaidia vijana kutambua wito wao. Kukosekana kwa akina Eli kunawafanya vijana kuchanganya sauti ya Mungu na sauti nyinginezo, na hivyo kutokuwa na utambuzi na mwelekeo sahihi juu ya wito walioitiwa. Jambo la tatu ni kutii. Ni mara nyingi tumesikia maneno utii ni bora kuliko sadaka. Usemi huu unatupa maana pana juu ya wito. Ni ukweli kuwa kila wito, uwe wito wa ndoa, upadre au utawa, unatudai kujitoa sadaka. Ni vema kuelewa kuwa hatuwezi kutoa sadaka au kujitoa sadaka pasipo kutii. Kumbe kinachoanza ni utii, ndipo sadaka inafuata. Ndio kusema utii ni utayari wa kuyapokea na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hiki ndicho tunachokiona na kujifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa na utayari wa kuyapokea na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Rejea Waebrania sura ya 5 aya 8 hadi aya ya 9. Lakini ingawa alikuwa mwana wa Mungu, alijifunza kutii kwa njia ya mateso, na alipofanywa mkamilifu akawa ni chanzo cha wokovu wa milele kwa wale wote wanaomtii. Ni wazi kuwa kila mmoja wetu kwa nafasi yake anaalikwa kuwa na utayari wa kuyapokea na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa kutenda hayo, tutakuwa tumetimiza kusudi la kuwepo kwetu hapa duniani. Mpendwa mtazamaji, napofikia tamati ya kipindi hiki, sina budi kusema kuwa kila mmoja wetu anaalikwa kusikiliza, kuitambua na kuitii sauti ya Mungu. Ni katika kuisikiliza vyema sauti ya Mungu ndipo ambapo tutaweza kuchanganua na kutambua yale tunayoyasikiliza ili kuyatii na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ili tuweze kusikia sauti ya Mungu vyema, hatuna budi kuwa na utii kwa sauti ya Mungu inayotuita na moyo wa kujisadaka. Tunaona Abrahamu alipokubali kuitii sauti ya Mungu kutoka katika nchi yake aliyoizoea na kuacha ndugu, jamaa na marafiki na kwenda alikoelekezwa na Mungu. Ndipo Mungu alipombariki maradufu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya 3 hadi aya ya 7. Kwa namna pekee wazo hili ndilo tunaloliona pia katika Injili ya Luka sura ya 18 aya 29 hadi aya ya 30. Yesu akawaambia, kwani nawaambieni, mtu yoyote aliyeacha nyumba au mke au kaka au wazazi au watoto kwa ajili ya ufalme wa Mungu atapokea mengi zaidi wakati huu wa sasa na uhai wa milele wakati ujao. Aliyekuletea kipindi hiki ni Padri Melkiori Marandu, msimamizi wa kituo cha malezi na mapadri wazee Neema, Jimbo Katoliki la Tanga. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.